Mwaka 2025 umekuwa na vuguvugu kubwa la kisiasa, lakini sambamba na uchaguzi kwenye mataifa mbalimbali, ambapo Tanzania ni moja nchi ambayo itaingia kwenye uchaguzi pale Oktoba. Lakini kutokea kule Malawi pia, rais wa zamani wa Malawi Peter Mutharika anaendelea kuongoza dhidi ya mpinzani wake rais aliyeko madarakani ndugu Lazarus Chakwera katika uchaguzi mkuu wa kuwania kiti cha urais. Rais wa zamani wa Malawi ndugu Peter Mutharika anaendelea kuongoza dhidi ya mpinzani wake rais aliyeko madarakani Lazarus Chakwera katika uchaguzi mkuu wa taifa hilo la kusini mwa Afrika kulingana na matokeo ya awali kutoka theluthi mbili ya mabaraza. Mutharika anaongoza kwa asilimia 66 ya kura halali kwenye mabaraza 24 kati ya 36 katika uchaguzi wa Septemba 16 ikilinganishwa na asilimia 24 alizopata Chakwera. Mgombea anahitaji kupata zaidi ya asilimia 51 ya kura ili kutangazwa mshindi wa moja kwa moja, vinginevyo kutakuwa na duru ya pili ya uchaguzi. Wachambuzi wa kisiasa walikuwa wametabiri kwamba Mutharika aliye na umri wa miaka 85 ambaye amewahi kuiongoza Malawi kati ya mwaka 2014 mpaka mwaka 2020 angetoa upinzani mkali kwa Chakwera anatafuta kuchaguliwa tena, lakini jamaa bana ameenda kumpiku yule mtu ambaye alikuwa yuko madarakani. Utaenda kuona namna ambavyo baadhi ya mataifa demokrasia inavyoendelea kuchukua nafasi kubwa sana na kuiongoza mataifa mbalimbali, tofauti na sehemu zingine ambazo tumekuwa tukishuhudia wengine wakipindua mataifa yao kwa sababu wakiona propaganda zinachukua nafasi kubwa kwenye taifa kuliko utekelezaji wa sera na maendeleo ya nchi ambayo yamekuwa yakiendelea na yakipigwa hatua kila siku. Tanzania tunategemea kuingia kwenye uchaguzi pale Oktoba mwaka huu. Sasa swali ni je, wagombea ni kwenye tiketi ya Chama cha Mapinduzi ni Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vyama vingine ni akina Mwalimu na vyama vingine huko ambao hawana majina makubwa na influence kubwa kwenye jamii, lakini tutaenda kuangalia kama Samia ataenda kumpindua au itakuwa ni ngumu kwake.